Hii itaashiria nini kwa siasa za Kenya ikiwa baba atakuwa anaondoka katika siasa za Kenya na kuweza kuwa CEO wa Afrika hapa nchini, mambo itakuwa vipi? Hao ni maswala ambayo wengi wadadisi wa kisiasa wataanza kuchambua chambua, kwa sababu ni jamaa ambaye ameshikilia siasa za Kenya kwa muda mrefu sana. Hakuna uchaguzi kuanzia multi-party democracy hapa nchini Kenya ambao Raila amekosa. Amekuwepo na amekuwa mstari wa mbele kama aidha mgombeaji ama yule ambaye anafanya uamuzi wa yule ambaye atakuwa anashinda pale. Tukianza na 2002 ambapo alisema Kibaki tosha, kuelekea 2007 ambapo kulikuwa na utata wa uchaguzi pale na hayo mengine hadi kufikia mwaka jana. Si jana, nakumbuka tulikuwa na huu mjadala na wengi walikuwa wanalalamika sana, wanasema sasa itakuwaje?